Wote wa Naivasha Football Clubs. Hamjambo? Mko sawa? Asante sana kwa majina, ni vile mmesikia naitwa Njosh. Hiyo ndio jina ya mtaa. Ukienda uite hiyo majina mengine utajua ni nani. Lakini majina kamili ambayo yako kwa ID ni Francis Njoroge Njogu. Na si mnajua Njogu ni ndovu? So mimi nashukuru sana kufika hapa Naivasha na nimefurahi sana. Vile mmejitokeza nimefurahi sana. Si mjipigie makofi. Na nimeona ukweli mlikuwa mmengojea Governor's Cup. Si mlikuwa mmengojea? Mimi ndio CEO wa Youth Sports na Talent na nina furaha sana kwa sababu mimi nimekuwa MCA London. Nikatoka hapo nikakuwa ofisi ya political. Hata kuna siku tumekuja tukasuluhisha mambo ya watu ya matatu walikuwa wamekosana huku. Lakini kwa sasa mimi ndio chief officer wa sports. Kwa hivyo si mnaona naelewa serikali vizuri. So na mimi nafurahi sana na mimi naomba tushirikiane pamoja tuhakikishe hii tournament imefaulu. Tutashirikiana kabisa kabisa. Na governor amepanga bado baada ya hii tournament ataweka ingine na ingine na ingine. Kwa sababu najua Mungu atatusaidia, si atarudi kwa kiti. Kwa hivyo tutaweka hii yenye tunamaliza tukue naye, tuweke tena ingine ya 2027, 2028, kuendelea hivyo mpaka 2032, na akienda akuwe president, si tutaweka ingine kubwa sasa ya Kenya. Na timu itoke hapa Nakuru yenye imeshinda. So mimi nawashukuru sana watu wa Naivasha. Mimi ni rafiki wa Naivasha sana. Na nilikuwa nauliza chairman, watu watakuja? Watu wa Naivasha wanapenda mpira watakuja? Lakini nimeona hata tuhitaji kuambiwa. Si nimejionea mwenyewe. Si karibuni sana kwa hii hall yetu ya county. Na karibuni sana tupange pamoja. Leo tumesema tukuje tufanye public participation. Tutoe maoni yetu na nyinyi mtuambie, si ndio? Kuna zile guidelines ambazo tulikuwa tumeweka. Chairman na baadaye atakuja asome. Alafu baadaye pia mtauliza maswali na pia mpeane recommendations. Siko sawa? Baada ya hapa tukishafanya hii mikutano, next week Saturday mechi ya kwanza ya Governor's Cup inaanza. So mtakuwa mmejitayarisha. So baada ya hapa, baada ya huu mkutano tutafanya fixtures ndio tujue kama Naivasha hapa hii ward fulani kama ya Mai Mahiu kuna teams 4 ama 5 ama 6 ama 10, huyu atacheza na nani? Si mnajua hiyo maneno? Na kwa sababu sasa hizi tume improve mambo ni digital, kuna ile link ya FKF. Once tume agree tutaweka kwa link. So ukienda tu pale kwa link unaona kama ni Karuturi Sharks for example inacheza na ingine. Si iko sawa? So hiyo mambo tutapanga vizuri. Na mimi nataka kuambia hii tournament imepangwa vizuri na tuko na matumaini tutacheza mpaka iishe bila mambo yoyote ya kukosana. Si mnajua mambo, football iko na mambo mingi. Si mnaona saa zingine referee ameshikwa amenyongwa na mtu hivi, ameshikwa shati, ameraruliwa nguo. Hiyo ndio mambo tutaki kuona. Tunataka tucheze mzuri tu bila nini? Bila fujo. Tunajua saa zingine mafans. Sasa nasikia mmesema mnataka kikombe mbaki naye hapa Naivasha, si ndio? Na mkilimo na watu wa Nakuru mtafanya nini? Na sasa hiyo labda wanachezea hapa kwenyu. Mtawapiga? Msiwapige, si ni sawa? So hii tunaleta watu pamoja. Gavana amesema anataka kaunti yote watu waletwe pamoja. Kwa sababu hii kaunti iko na makabila mingi sana. Tuko na Waluhya, tuko na Wajaluo hata hapa, si ndio? Tuko na Wakikuyu, tuko na Wakalenjin. Na yeye anajua mpira ndio inaleta watu wote pamoja. Na wakati watu wanashangilia, wanafurahia mpaka wanasahau mambo mengine. Na ndio maana alisema alete. Na akasema hivi, kwa sababu hii Governor's Cup imekuwa ikijaribiwa na hizo serikali zingine. Si mnajua tumekuwa na serikali mbili za kaunti sasa. Si ni ya tatu. Mshawahi ona Governor's Cup? Tuambiane ukweli. Mshawahi ona? Si mnaona Susan amejaribu? Ameleta Governor's Cup. So akasema anaweza taka ifaulu. Kuna ile ilikuwa last regime yenye ilitoka tu juzi. Walijaribu kupanga, mshindi nasikia alipatiwa 30,000. Sasa 30,000 na umecheza, watu wa Nakuru mmecheza nao huko Subukia wapi wapi, ati mshindi 30,000. So madam akasema anataka ikuwe mzuri. Number 1, kwanza tuweke female na male. Kwa sababu wamama wetu wamekuwa wakiwachango tu, wakiwachango tu. Na nafurahi nawaona hapa. Hebu jipigieni makofi. Na hata nyinyi wanaume simwapigie makofi. Si mnaona wanajaribu? Unajua wakati wanacheza pia hata pressure inapanda nyumbani, watu wanakaa vizuri na amani. Ama ni aje?
So akasema hivi, anataka wamama ama female na male wote wa participate. Na ile zawadi wanaume watapatiwa, ladies wapatiwe hiyo zawa. Sasa akasema hiyo zawadi ya mshindi wa Governor's Cup, na naona kama nyinyi mmejipanga vizuri. Mshindi wa Governor's Cup atapata shilingi milioni 1. Hiyo ni ladies, na pia men watapata shilingi milioni 1. Na akasema hivi, kwa sababu sasa competition tunataka tuanze from grassroots tukienda juu. Sababu sasa ingekuwa vibaya tuwaambie nyinyi kama Naivasha leteni timu moja. Lakini ndio tukue na fair play, tunataka tuanzie mashinani tukienda juu. Akasema hivi, kwa sababu tutaanzia kwa ward. Hapa nimeona mmesimamisha ward zote 8 hapa. Na nimefurahi, lakini pia nikashangaa, je, kwa nini host wanakuwa wachache? Na mimi naona Mai Mahiu ni wengi, Olkaria ni wengi, lakini tukifika hapa inakuwa wachache. So na hiyo nimeona iko hivyo kila mahali. Sijui nini inaendelea, ama ni wale wanasemanga tutaenda tu, masaa bado iko, tutaenda tu. Lakini watapata tumemaliza. Sasa akaonelea ni vizuri tuanzie pale kwa mashinani. So pale kwa mashinani kwa ward level pia tutakuwa na washindi. Na tutakuwa na washindi wanne. Number 1, 2, 3 na 4. Nao wote watazawadiwa. Si ni sawa? Hiyo ni ya kupanguza machozi ukiendaga kwa sub county. So mshindi wa Olkaria atazawadiwa number 1, 2, 3 and 4. Si ni sawa? Kutoka hapo sasa tuko Naivasha yote sasa. Si ndio? Si tuko Naivasha. Zile wards, wale washindi wale wa zile wards watafanya kitu inaitwa interwards. Si ni sawa? Wakicheza labda ward ya Mai Mahiu, watu kama kina Evans. Evans ametoka huko. Timu zako zimekuja? Iko sawa? Good. Wale washindi wa wards watacheza tena kwa hii sub county ya Naivasha, tutapata number 1, 2, 3 na 4 na wote watapewa zawadi. Simeenda mzuri hapo, tumeshika? Sasa wale washindi pia wa hii sub county kama ya Naivasha, tutapata timu moja hapa. Hiyo timu itacheza na either Subukia ama Kuresoi ama Nakuru, umeshika? Ama Gilgil. Mnaona maneno vile inaenda? So hiyo ndio itawakilisha wapi? Naivasha. Sasa ikiwakilisha Naivasha, kama mtaenda kuchezea Subukia, governor atasimamia expenses zenyu za kuenda kukula, kama mtalala huko atasimamia na kucheza. Mumeshika hiyo maneno? Hii tournament, si mnajua wakati mnataka kucheza tournament kuna affiliation fee na kuna registration fee na mambo ingine. Affiliation fee ya FKF governor amelipa. Pesa ya kulipa refa governor amelipa. Kutakuwa maybe na kumark venue na nini na nini, hiyo governor atamark. Kutakuwa na coordinator wa kuangalia matches. Kwa kila kiwanja kutakuwa na coordinator mwenye anaangalia matches, pia anachukua complaint, maybe mko na petition, maybe mmeona refa anawaharamia nini nini, kutakuwa na coordinator kwa hiyo kiwanja. Governor amemlipa. So nyinyi ile kitu mnafanya, mnakuja kufanya nini? Kucheza. Kucheza tu, hiyo ndio kitu mnakuja kufanya. Sasa mnaona hiyo tournament si milioni 1 peke yake. Si mnaona kuna pesa mingi huku? Na pia kuna zawadi za ward na sub county. Kwa sababu ingekuwa mbaya sana tukuwe na zawadi moja ya county na huku chini hatuna. Si ni sawa? So governor anafanya ama afanye? Si tuambiane tu kweli, anafanya ama afanye? Tutamshikilia? Si tumshikilie? Eh? Si mtamshikilia? Basi wapi tu term ya governor, wapi tu term ya governor? Asante, asante. Nitamwambia hapa tuko sawa. Nitamwambia hapa tuko sawa. So mimi ile kitu ningetaka, kwa sababu tournament naye inaingiza kwa masiasa mingi. Si mnajua hivyo? Na najua hata nyinyi watu wa mitandao mnakaa saa zingine mnaona ati mtu anasema ati zawadi ya 1 million ni kidogo sana. Iko mtu mwingine amewekea zawadi kama hiyo? Hata si kuna watu wengi wanasimama hii viti za governor, si ndio? Hata tuko na senator. Si tuko na senator hapa kwenyu. Sasa kuna mtu amewekea tournament kama hii kubwa hivi? Na hii tournament nawashua itaisha na tutakuja na ingine na ingine na ingine. Na pia next season Tutaongeza other disciplines. Volleyball, si ndio? Hata si kuna pool hapa. Si kuna mtu anacheza football anacheza pool. Si tunaweza weka ingine hiyo? Si kuna darts? Hata si mliniona siku ingine tukipelekea watu wa darts zawadi? Mliniona? Hiyo ni governor alipeana. So governor ameshikilia sports. Na mimi nikasema nitembee huku, nikuja na mimi tuonane na nyinyi, tujuane, tuendelee kufanya uhusiano polepole. Akiniuliza ulienda wapi na wapi, si nitamwambia nilikuja kwenyu. Na nyinyi mkiuliza kama nilikuja, si mtasema mliniona? Asante sana. So mimi nataka tushikilie governor. Nimewambia mimi nilikuwa MCA London, lakini kwa sasa sisimami. Tulikuwa na kina Wanangu First Assembly. Tulikuwa nao. Tukachaguliwa, tukakuja, lakini mimi nikaingia kwa county. Sasa mimi ile kazi nafanya saizi ni ya kuhakikisha governor amefanya nini? Amerudi. Of course kwa kuwaomba nyinyi mumchague. Sasa mkimchagua hata mimi mmenipeka. Mnaonaje? Si tumepelekana mzuri na nyinyi? Mtanipea kazi? Mkipea governor kazi, mmenipea kazi? Mtapea governor kazi? Hebu acha nione watu watapea governor kazi tafadhali. Aya. Ah, asante, asante. Nimeona hapa mambo iko sawa kabisa. So chairman atakuja aelezee guidelines ya vile mambo itakuwa. Kitu kingine yenye nilisahau kusema huko kwingine. Hii tournament kuna kitu inaitwa Kisa. Kuna wale vijana tunachukuanga from across the county, tunawapeleka kama ni Mombasa, Kilifi, wapi, wanawakilisha county kwa sports. Na huko wakienda wanapata scouters, wanachukua wanaweka kwa hizi clubs za hapa na pia za nje. So kwa hii tournament pia tutakuwa na watu wanafanya scouting. Watachagua kwa kila sub county vijana wenye wako under 23. Tumeelewana hapo? Wazuri wenye wanacheza vizuri. Hao wataform county team ya Kisa. Si ni sawa? This time kama kutakuwa na ladies pia, kama kuna wasichana watacheza vizuri pia, tutakuwa na scouters wanaangalia wale wasichana ambao wanacheza vizuri. Si ni sawa? Tutachukua tena wasichana wangapi? Wawili kwa kila sub county. Governor anafanya kazi ama afanyi? Na wakati wanaenda huko, kama wale wenye walienda, wanasimamiwa kulala, kukula, transport ya kuenda kucheza na nini. Na unajua huko kaunti zote ziko Kenya mzima. Na kuna watu scouters wanaangalia talent, wanafanya nini. Sasa tulikuwa tunasimamia kila kitu. Na hata kitu kidogo kwa sababu wako mbali, unajua walikuwa mbali. Kwa mbali sana. Wanapatiwa kitu kidogo ya kununua sabu. Si iko sawa? Si tunakuza sports. Sasa na nyinyi si muni promise basi mtasema na sisi tuendelee na kazi ama ni namna gani? So mimi nashukuru sana, tutaendelea kujuana na tutaendelea. Nitakuja pia huko mashinani wakati mnaanza nini. Nitakuwa nakuja. Mimi ni mtu ya kutembea. Si mmesikia mimi ni mtu ya watu? Kwa hivyo si lazima nikuje tuonane na nyinyi. So wacha nikaribishe chair.
Governor Nakuru County, shukran tele tele, na umwambie tumefurahia sana na tumesema asanti kwa kutuletea Governor's Cup, kwa sababu tangu kuumbwa kwa nchi hatujakuwa na Governor's Cup Nakuru County, na hii ndio ya kwanza, na tumeshukuru sana kwa niaba ya football family, na tutaikumbatia kwa mikono miwili, na mwambie tumesema tutahakikisha itakuwa successful na itasaidia vijana, na tutaitumia kama njia moja ya kuunite family ya Nakuru County kwa ujumla. Familia zote ambazo ziko Nakuru County zikuje pamoja kupitia hii tournament ya Governor's Cup na kupitia football. Sio ni sawa? Hiyo mambo nimesema ni yangu ama tuko pamoja na nyinyi? Hebu nione mikono. Tuko pamoja, si ndio? Asante sana.
Naitwa Margaret Ogoti. Timu yetu inaitwa Naivasha Warembo Champion. Tuko pale viwandani, na katika Warembo Champion tunafurahia sana juu hata tunajisaidia kimawazo na tunasaidia miili yetu kufanya mazoezi kama wamama. Wamama pahali pale wengi wamepunguza pressure, wamepunguza sukari, wamepunguza magonjwa pahali pale. Tuko na grannies. Grannies kwanza ndio wengi, na tunafurahia sana juu wale wamama tulikuja pahali pale tukiwa na magonjwa mengi ya mili. Ukiona baka goalkeeper wetu, hata ukimuona akishika mpira utauliza ule mama atashika mpira. Lakini wakati huyo mama ataanza kukuondokea, utatafuta grannies ukose.
By the way, sisi tunafurahia sana, hata walikuwa wananiuliza kwani hii tournament ya governor itafika lini? Tunaendaga kwa wiki mara mbili kwa kiwanja, tunaendaga Jumanne na Jumamosi, na hii mkutano ikafanya vizuri, ikakuja leo juu kesho ni siku ya kiwanja. Kochi wetu ni mwanaume pale, tuko na King Solomon mmoja tu ndio kochi wetu na tunampenda sana. Tunampenda sana juu yeye ndio King Solomon wetu. Tukienda kuanguka anatuonesha njia ni hii, tukienda kuenda upande mwingine anatuambia njia ni hii.
Sasa mami, mmejiregister kwa hii tournament?
Tumejiregister.
Kwa hii tournament ya Madam Susan Kihika.
Tulijaza form. Hata kwanza siku hiyo tulikuwa tumetoka tournament ingine ilikuwa pale Nakuru na tukachapa hiyo warembo wa Nakuru bao 5-6. Tuliwachapa bao 6. Na tukaenda ingine tulienda ya urafiki hapa Narok tukawachapa bao 8. Kwa hivyo sisi tunajiamini kama wamama.
Sasa madam, sema kitu moja kwa governor.
Na ninafurahia sana kwa hii tournament ya governor juu inatulete pamoja. Katika ile kiwanja tunachezea pale Kichinjio, tuko na timu mingi sana ya watoto wetu, lakini tunapeana heshima. Tunarudisha shukrani kubwa sana kwa governor na tunafurahia juu hata yeye hajapagua sisi wa mama. Hata yeye atafikisha ile miaka tuko naye, ndiye anatufuata. Mimi nafurahia sana na ninataka kusema hivi, vile mko hapa mpaka na Mwangi, wakati tuko pale kiwanja, hii mambo ya mpira inatulete pamoja, haswa wakati huu wa uchaguzi. Ama peacemaker bado tunakuanga timu moja na Mwangi, tuko kikundi moja na Mwangi ya mambo ya peace. Mimi ninataka kupongeza sana wakati tuko pale kiwanja ama tuko pale, tusilete ukabila katika timu. Tusilete mambo ya kudharauriana katika timu. Tusilete mambo ya kusema wewe ni wa tunaitanga nini? Wewe ni wa chama hile, huwezi cheza. Huyo mtu anakuja katika timu na anakuja kuwaona, mpeeni masikio. Si uamuzi ni yenu, mpeeni masikio. Naivasha tumekuwa na shida kubwa sana wakati wa 2007 2008 kurudishania watu pamoja. Na saa hii tukiwa kwa kiwanja, nyinyi wote hii hall ninaona nyinyi viongozi. Na kama kuna mtu sio kiongozi wa mpira, huyo hakuna pahali anaenda. Na msikubalie katika timu zenu kukuja mtu anakuja kuwadanganya. Msikubali. Lakini mtu akisema ninakuja kutembelea hiyo timu yenu, hata kama ni MCA, wacheni akuje mumpee masikio, mumpee masikio, yeye aende, lakini asilete matusi. Si ni kweli? Hiyo tutaenda pamoja. Ama peacemaker Naivasha Sub County, hiyo tutaenda pamoja. Mimi nimeshukuru sana. Muambie Susan Kihika tunampenda Viwandani Ward, tunampenda zaidi, na hata siku hiyo ya tournament ya Granisi akuwe hapo aone mama Masake na washosho yake vile wanacherenga mpira. Asanteni sana.
Asante sana, nimepatia mama aongee kidogo, but nataka kwa sababu ya time, somebody has asked me to clarify when both teams tumesema wako over 20 minutes. So kuna mtu ameniuliza na timu zote zisipokuja within that time, mnaweza ni advice tufanye aje? Hii ni public participation. Wajakuja wote, zote zilose, ndio zitoke. Andika hiyo secretary, tumenote.
Kwa majina mimi naitwa Inina wa magazeti. Hamjambo wenzangu. So tungependa naambia governor, sisi watu wa Lakeview tunampenda na tunasema ni two term. Governor, tuko nyuma yako na tutakushikilia. Na uko karibu sana Lakeview, ukuje uongee na sisi na tuko pamoja.
Habari yoyote? Mimi kwa majina ni Daniel kutoka Narasha. Mimi nimetoka upande wa boda wa Narok na Olkaria. Nimetoka Olkaria. Mimi nimetoka boda ya Narok na Nakuru. Mimi swali langu ni moja. Shida ya marefari. Ndio maana tulikuwa tunasema tuletewe refari wa mbali, sababu wale tuko nao wanatuharibia magame.
Na coordinator pia wale ambao tunapelekea malalamishi tuko na shida na wao. Unaweza kuwa unapelekea malalamishi lakini anawasimu hapo, so tuko na hiyo shida. Swali langu lingine ni wakati tukiingia hii tournament ya governor, tutaweza kuwa na uniform au tutatumia zile zetu? Pia unajua swali lingine ni kwamba tunakuwa na matimu zingine yenye imeanza yenye bado ni changa, mambira, sijui hiyo mambo yote. Tutaweza kuwa tutapata hiyo usaidizi yote.
Thank you so much. Asante sana.
So tunasema asante, tunashukuru kwa gavana wetu. Nafikiri watu wa Olkaria wote tumeweka yeye kwa kasi na bado tutaweka tena.
Amjambo wote, majina ni Gideon kutoka LYFC Mai Mahiu Ward. Mimi I've just have a comment na itaenda kwa Madam Susan. Sisi ni watu ya two term mpaka mnaona mambo iko sawa. Hiyo ni MYR. Hiyo kwa wale wajui inamaanisha Ma Youth for Ruto 2027, na sisi tuko kwa hiyo laini. Kwa hiyo hiyo ni just a comment. Tunashukuru sana Madam His Excellency Susan Kihika kwa hii mambo. Mambo ya tournament is a very nice or rather good platform to unite us watu ya Nakuru County na sisi sote. Kwa maoni yangu mimi mwenyewe, wacha mimi niwekelee mkono yangu two term. Na nyinyi mnasema aje? Ati mnasema aje? Asanteni sana.
Oh, kwa majina naitwa Bidal Muri ama Captain Bidal Muri. Mimi kitu yenye naweza ambia governor, tumefurahi sana. Ward ni Hell's Gate, Hell's Gate ward. Ambiwe ni two term, hapo ni two term na tutamchagua duki duki.
Ya habari zenu wote. Nashukuru sana kwa hapa. Mimi kwa majina naitwa Duncan from Oserian. Niko na maswali matatu. Ya kwanza, tumeambiwa ya kwamba at ward level tutakuwa na prizes. I will want to know pale ward level tunang'ania what prize. Ya pili ni kuhusu jezi ama uniforms ambazo tutatumia. Kama team atatumia jezi yake ama governor atatupea jezi ambayo itaandikwa jina yake. Jambo ya tatu, ningependelea tena nijue tournament hii imekuwa dated, inafaa ianze lini na itaenda at what period of time. Ya nne, to the FKF, I think in Naivasha tumekuwa na shida ya referees. Kuna referees ambao wanakuja kwa uwanja kwa already asha make decision. Umetuambia vizuri hatufai kuguza referee, of which as a football staff hatufai. Hatufai. Lakini wakati referee ame make blunder, ame make decision zake before aanze game, sisi kama official team tunafaa tufanye nini? Asanteni. Unapata referee mmoja. Okay. Referee amekuja kwa uwanja, kwa already asha make decision team yake. Umeelewa? Yeye anajua tu team inacheza ni team fulani, team A, team B. Already kama referee ako na team yake labda ni B. So to whatever any cost utapata huyo referee lalea team A.
So akikuja kwa kibao amekuja kama amesema mimi timu yangu.
Exactly. Ama unapata tu referee specific anajulikana tu timu yake ni timu fulani. Umemleta kwa hiyo siku ya hiyo mechi. Tunafaa tu handle hiyo referee aje?
Sawa, hiyo tuachie. Thank you so much. Asante.
Mimi naitwa Ivan Sarite, Mai Mahiu Ward. Kuweko tu na venye amesema, sisi tumetoka pale Mai Mahiu Ward na unakuta sisi tumetoka pale boda ya Narok na Kajiado na Nakuru.
Na kidogo tu tuna referee ni wa upande hii wa Mai Mahiu. Unaweza kuta kama mfano tukichezanga wakili, ligi ya wakili, timu yetu ikicheza for example na timu ya Kwaya, referee ni wa Mai Mahiu. Sasa decision ile yenye atamake itafanya afanye nini, iegemee timu yetu. Ndio maana nilikuwa nauliza pale kwa coordinators, fadhali hata sisi kama minority tupewe coordinator mmoja ndo wasitufinyilie, kwa sababu hizo vitu zina happen pale kwa wakili. Kuna mtu anaitwa KDF, kila complaint tunamletea KDF. Sisi tuko na timu mbili, mimi na huyu tumetoka mahali moja, na complaint yote tunampelekea yeye, na tayari yeye ako na timu yake, haezi rule on the favor of us. Atatu ata nini atapea tu timu yao nini. Sasa hapo kwa coordinators tafadhali tuangaliliwe.
Tumsikize. Asante sana bro. Huyu jamaa kuna maoni very important. Kwa hivyo unajua hii mambo ndio sisi tunataka kusikia. Hata mimi kama chama na FKF labda sijaisikia hii maneno. Si ndio? Mimi nasikianga tu na Russia, kwa hiyo kiwanja yao game ishagi ni vita. Sasa leo pia mimi nasikia kutoka kwa Narasha, si ndio? Sababu marefari wananiambia hiyo kiwanja wanaiogopa sana. Vita kila saa. Lakini sasa leo nimesikia tena kutoka kwa Narasha, pia nao wanasema referee, ndio? So sisi kama FKF tutakaa chini tuone vile tutafanya, si kweli? So
Na hiyo shida yenye Narasha wanapitia, hiyo ndio tunapitia.
Sawa.
Kwa majina ni David Kariuki. Mimi swali yangu tu ni moja. Nilikuwa naulizia, mimi nimetoka Hell's Gate Ward, na kusema ukweli sisi tuko huko juu tunapakana na Naivasha East. Na Hell's Gate ni kubwa juu imeenda mpaka huko Karakta. Sasa swali yangu ni kama kuna vile tunaweza zile timu ziko huko hapa Hell's Gate tuchezee huko, halafu baadaye tukuje tukutana na wale wako huku chini. Juu tukiambiwa timu zingine zikuje Karakta haitawezekana. Kwa hivyo ningeomba tu mtu consider tuchezee huko na hao wachezee huko halafu tukutane. Hiyo ndio tu swali yangu.
Thank you so much. Asante sana. Na mtu mmoja hapo.
Okay, habari zenu. Habari zenu. Mimi ombi langu tu ni swali kuelekea kwenu wakubwa wetu. Okay, naitwa Wafula Cheriton kutoka Maela Ward. Nilikuwa naomba kujua hii tournament wakati itaanza inachezwa siku gani, kwa sababu napata kama mimi players wangu wengi ni wafanyikazi. So napata Saturdays wako kazi, Sundays ndo wako off. Number 2, unapata kuna timu zenye zinaanza bado ni changa, hatuna uniform. Hatujui hapo mtatuconsider vipi. Number 3, nimesikia wakisema ya kwamba referee asiguswe, na ni sawa, referee hafai kuguswa kwa sababu hata ukiona Maela Ward kuna tournament ya wakili imesimamishwa. Sisi sote tunajua shida ilikuwa ni referee. Unapata player anakutana na referee leo, anamwambia we lazima kesho utapata kadi. Huyu player kweli akienda kwa hiyo ground acheze, unapata amepewa kadi. Sasa mambo kama hayo tutafanya aje? Mkasema ya kwamba referee aki make decision zake, kuna vile unaweza enda kwa coordinator. Okay, captain ataenda kumuongelesha. Kama mimi niko na captain wangu alienda kuongelesha referee siku moja akaambiwa toka hapo najitafutia kadi. Mambo kama hayo tutafanya aje? Mimi ombi langu ni hawa referee wa pande hii wa Maela, swali letu hata pande hii ingine Mayumai na Mayumai wakuje Olkari ama waende Maela.
Habari zenyu. Mi kwangu sina mengi, maswali ni mengi yamesemwa. Mi ni kushukuru governor kwa kutuletea hii cup. Hatujakuwa tukiona mambo kama hii kwa muda mrefu. Kwa hivyo governor, asante sana.
Na wasalimu nyote, hamjambo. Swali langu ni kwa CEO wa Sports na Viwandani Ward Administrator. Sisi tangu tuchague hii serikali na MCA wetu tunasikiaga kuna kiti ya sports, lakini Viwandani tangu hatujaipata, so tungetaka tujue zinaendaga wapi.
Zinaendaga wapi? La pili ni kwa chairman. Chairman, timu za wasichana kudeal nazo ni kazi ngumu sana. So tukiweka hiyo age limit, tuseme hawa wasichana wadogo watacheza, hatutakuwa na team, tutakuwa tu na FC 105 na Warembo Ladies na Cardiff. So tuweke age limit ya wasichana ikuwe wote wacheze. Ule msichana akicheza atafika kwa mama yake atamwambia nilicheza Governor's Cup. So itakuwa rahisi mama yake kupea governor kura. Tuangalie hapo sana. Asanteni.
Jambo nyinyi wote. Kwa majina ni Salome Watere kutoka Mai Mahiu. Nilikuwa nataka kuuliza governor, in case mchezaji aumie, ako na first aiders, atatusaidia na first aiders?
Observe, hamjambo. Niko na maswali mbili, moja ni kwa county. Tumekuwa na teams mingi sisi tukikuwa zenye zimekuwa Premier League na zimeenda zikienda chini. Like 3 years back tumekuwa na teams kadhaa zinacheza Division 1. Sahii hapa Naivasha imekuwa moja na I believe ni kama pia imeshuka. Tungeomba next Naivasha ni mahali kuna circulation kubwa ya do na ni mahali pia tukipata stadium, kando na kusaidia wachezaji itasaidia other, nini, itasaidia wakazi wa hapa. Hiyo ingine naenda kwa federation. Kuna proposal niliona hii regime yenye iko mkiingia ya sub county kuchezwa na under 17, of which mwenye alikuja na hiyo idea I believe alikuwa ameona future ya football ya Kenya mbani, kwa sababu sisi tunategemea wachezaji wengi hapa Kenya wanatoka kwa games za high school. Unapata kama mchezaji hawezi fika hiyo level ya juu, hawezi kuwa scouted, anafungiwa. So ningeomba ombi langu kwa hizi sub county tukuwe na 80% ikuwe ni under 17 hapo na ikuwe inasupportiwa through the federation. Ni hayo tu.
Thank you. So nitaanza tu pale mbele, nitaanza na mtu wa kwanza mwenye alisema referees biasness. Hii mambo ya biasness ya referee mtuachie. Tutajaribu sana in fact kwaya na Mwangi, if possible, hii maoni yenye hao watu wanasema mtu atoke ODA and acheze ODA, I think that is possible because these matches will be played in neutral venues. Labda kiwanja moja itakuwa na game nne hivi ama zaidi. So referee akitoka mbali akuja hapo anaweza pata tafea, hawezi rudi hivyo. Kwa hivyo mjaribu sana referee wakuje. Hiyo tutajaribu as federation, tutajaribu. Mambo ya uniform na balls ndaachia Njosh atakuja kujibu. Alafu kuna najua maswali imejirudia tu yote. Kick off na duration of the tournament. Kick off ni tarehe 16. Duration, final inachezwa December. Now, the only issue tuko nayo kwa sub county zote tumeenda, watu wana request tournament at least icheze mfululizo wakati shule zimefungwa bado. Wana feel kuna wanafunzi wa college na wa high school wengine ambao wanawachezea ball, so wakubaliwe kucheza before warudi. So tulikuwa na we are still doing public participation. Najua maoni yenye mmesema hapa si final. Maoni yenu hapa ya Bahati na ya wapi kila sub county, si ndio? So tutakaa chini tuone ni nini watu wa Nakuru wanataka sana. Hiyo ndio tunaenda nayo. So maybe unaweza peana maoni yako hapa na iwe overpowered na maoni za watu wengine. Hiyo inaitwa public participation na ni fair process. So ile kitu tunataka tufanye, tulikuwa nafikiria tukianza hii tournament tarehe 16 tupige kama 3 weekends mfululizo, alafu tuwe tumemaliza hiyo backlog ya ward level. Ward level ikiisha, we can now, unajua pia tuko na ligi zetu zinaendelea na ligi zetu pia ni important kwetu. Initially tulikuwa tumesema kila mwezi tutakuwa tunacheza wiki 2 tournament, wiki 2 ligi. But na feel kama tunaweza wacha wiki 3, then after tumemaliza ward level tusimamishe tucheze cheze leagues. Tuone pia hiyo sub county level itachezwa tena, tukubaliane na nyinyi itachezwa lini. Then tufanye timing mpaka final ichezwe December, kwa sababu mwenye tournament anataka final ichezwe December. Tumeelewana? So ile duration ya tournament nadhani hivyo. Sisi nadhani tutakubaliana, hakuna mahali tutakuwa na force issues sisi upande wa FKF. Tutakuwa nakuja hata kama ni kwa page ile yenu, na Mwangi utaunda page ya hii tournament, kwa sababu Ile page uko nayo ya ball, maybe kuna watu hawako ndani juu hawachezi ligi, si ndio? So tuunde page ya hii tournament. Nataka kila sub county kuwe na page ya hii tournament. Unaweza kuwa una uwezo ya kuunda ya kila ward, lakini unaweza unda ya sub county mzima. Then tukue nao so that kuna vitu more, maybe hautakuwa na mkutano mwingine kama hii, but siku hizi mambo ni digital. Unaweza fanya hata online meeting ya kuongea Zoom na kila kitu na mkubaliane. Kwa hivyo we'll be consulting, but sijui kama nimejibu hiyo swali vizuri. Kick off ni tarehe 16, final match in December. Alafu kuna mtu ameuliza prize money award na sub county, ndio? Main prize ya hii tournament ni 1 million 300 150 hivyo kwa washindi wa huko juu. Lakini kwa ward na kwa sub county ni unapewa tu pesa kidogo ya kuambia asante, ukunywe soda ukimove. But tunaomba sana muache tuzunguke ward zote, nini, sub county zote kwanza before mwanze hii tournament. Tutakuwa very clear in writing kwamba hii ndio prize money ya ward, sub county na kila mahali. Kwa hivyo naomba leo mngoje nimalize, then I will let you know, sawa? For now sitaweza kuambia ni pesa ngapi, but ni pesa. Unaona? Sitaweza kuambia ni pesa ngapi, but hamtaanza tournament kama mjaambiwa, sawa? Hiyo ni sheria ya ball. Huwezi anza tourna yenye hujui unapigania nini. Si ile mshajua ni 1 million. Lazima mtajua ya ward na sub county. It will be in black and white. So nataka pia niseme, najaribu kuangalia hizi swali zimejirudia na achana nazo. Minority to be involved in coordination. Hiyo nadhani Mwangi unaweza. Kuna majamaa wamesema minority. Na mimi nitafuatilia hiyo, Mwangi. Hao majamaa pale nini, mimi najua hao jamaa wanapenda mpira sana pale. Lakini na mimi nawaomba Narasha. Narasha ako wapi? Jaribu sana. Mimi ripoti ile niko nao kwa ofisi yangu, Narasha wanaharibiki mpira. So, sasa mi nataka kutoka leo mi nimetoa hiyo ripoti kwa akili yangu na unisaidie itoke kabisa, si ndio? Alafu tuchunge hiyo kiwanja kusitokee vita kabisa, si ndio? Mi sitaki kuleta polisi hapo, mi sitaleta polisi. Wewe chunga kiwanja ikuwe sawa. Labda hata hiyo kiwanja yako tutaweka game, si ndio? So alafu wewe uchunge ikuwe sawa. Lakini coordinator Mr. Mwangi lazima kutoke coordinator mmoja huko kwao. Akuja afanye job hata kama hatafanya hapo kwao, lakini afanye coordination mahali pengine. So nadhani hiyo iko sawa na tuende kwa Hell's Gate. Wameomba ward yao iko so diverse hapa na lower, na sio Hell's Gate peke yake, ward zote mnaweza fanya timu za area fulani zicheze kwanza, at least mtu hata kama anasafiri asafiri sasa akijua anatafuta kitu, sio? So alafu kuna sasa hii kuna mtu ameuliza siku za kucheza, Sunday, Monday ama weekdays. Mko ready kucheza weekdays? Mnataka kucheza lini? Mimi nitafanya vile mnataka, Saturday na Sunday. Mimi najua sio challenge ya Naivasha, most wachezaji wetu wengi ni wafanyikazi wa flower farms na hizi kampuni, ndio? Na hawapewi ruhusa Saturday sana. So Mwangi, nyinyi ni watu hapa, mtaangalia hiyo. Watu wenu wamesema wangependa kucheza Sundays. So if you can utilize that, tunaenda kusimamisha activity zote za ball, tucheze Governors Cup kwanza, sawa? Mwangi, hata hiyo sub county league mnaweza ona vile mtafanya. Na Chris yako hapa, mambo ya county league muone vile mtafanya ili tuheshimu tournament ya governor. 3 weeks si mingi, ndio? Tucheze, tung'eng'ane, tupate washindi wa awards, tusimame, sawa? Haya, order, tutulie. Hizo consultations ni baadaye. Alafu hey, kuna age limit ya girls. Kuna mmoja wenu ame request akasema wasichana kupata wasichana wako. Hiyo request iko, mimi naelewa. By the way, mimi naelewa wasichana wacheza ball ni wadogo. But sasa naye hii ni sherehe ya tournament na sponsor, kila sponsor anakuanga na lengo lake akicheza tournament, ndio? Kila sponsor huwa na lengo lake. So hiyo sheria ya 17 and above ni in line with objectives za sponsor. Sawa? Sasa unajua mtu hawezi wapea hizi mamilioni zote, alafu nyinyi naye Ile kitu moja yenye ana target mnaitoa kwa sheria, unaona? Itakuwa mbaya sana, tutaonekana pia sisi tumsaidie. Unajua hii kitu ni give and take, life ni give and take, si ndio? So mi kama chairman ningependa mng'ang'ane tu, mtapata mpate wasichana wenye wako na 17 years and above, tafadhali. Hiyo ningeomba tu kwa si ati nimeforce. Na tumeenda, unajua in public tunaenda sub county zote. So far kuna sub county moja pia raise issue kama hiyo, but tumeongea tukasikizana. Kwa hivyo naomba tu mng'ang'ane. Hawa wasichana pata. Umeona bado tuko na grannies. So tutumie hao grannies wakuja wacheze. Na tutumie wamama wako na 35 years, 40 years wakuja wacheze. Hii ni tournament. Mlionanga game ya launching stadium Afra? Uliona vile wamama walisakata kabumbu? So alafu kuna mtu ameuliza, sikuelewa, aliuliza huyu jamaa wa biashara aliuliza coordinators ni kina nani, si ndio? Ama coordinators mara mingi lazima akuwe mtu mwenye anaelewa mambo ya ball na wataappointiwa na FKF. They will be appointed by FKF, sawa? So ni watu wanaelewa mambo ya ball. Most likely wanaweza kuwa ni federation official, lakini sasa unajua sasa hata federation official hapa mko na wangapi? Si mko na sijui na wanne. So kati yenu kuna watu watapiga hiyo shughuli, sawa? Maybe wanaweza identify a good coach mwenye anaelewa, ako na maturity ya leadership. Hatutaki mtu mwenye kwa kiwanja kitu kidogo amejam, kitu kidogo amejam. Uongozi nataka kama mimi ningekuwa kujam hapa, si ningejam mara mingi tangu tuanze kuongea, si ningejam sana. Uongozi nataka mtu ako na shock absorber za ku handle maneno. So tutatafuta watu wenye wako tu. Hapa kuna watu mimi nawajua, hata mimi nikiambiwa saa hizi naweza sema huyu anaweza kuwa coordinator. So Mwangi na ofisi yake watajua watu kati yenu wenye anaweza fanya shughuli, sawa? Kwa sababu kila ward, kama assuming kila ward iko na viwanja mbili mbili za kucheza hii ball, tutataka 16 coordinators. So unaona ni wengi. So of course watatafuta tu kati yenu. Of course kuna ka lunch kidogo ama katoke natakuwa napewa. So si ni mambo ya ball tu. Na Mwangi muhakikishe ni watu wa ball wanafanya hii kitu. Tusitoe tena watu tu watu wa ball tena wanakuja kufanya vitu za ball. So nataka pia namalizia kwa kusema first aid. These are very important question na imeulizwa dakika ya mwisho. Na mimi pia I'm sorry sikuzungumzia because hata mimi ni chairman wa ball na nimeacha mpira ichezwe bila first aid. Sasa hiyo ingekuwa mbaya sana. We'll try to our level best. Si nyinyi timu za ball? Mkicheza ball mnafanyanga aje first aid? Mnakuwa na maji kwa chupa, mnakimbia kwa ground, ndio? Kujeni na hiyo maji siku hiyo. Lakini sikiza, lakini sisi from our end tutajaribu ikiwezekana kila kiwanja ikiwe na mtu anajielewa, si ndio? But ule wako mwana kuja na maji akuwe tu hapo pia. Sawa? Tumeelewana? Unajua mimi nakaa kwa kiwanja hivi naona player ameumia, mtu ametoka na maji kwa chupa, unashindwa anaenda kumsaidia ama anaenda kufanya nini? Mwingine anaenda mkono tupu, ni kama anaenda kumuombea. So nataka tu kwa ufupi kujibu hiyo swali ni kwamba we will try. We may not be able to cover all venues, juu ni mingi in the counties, ndio? But tutajaribu kushirikiana na Njosh, ataongea pia na wizara ya health, ni ma colleagues wake, we see where we can do something, ndio? Yeah. Alafu the reason nasema mkuje na ile kiti yenu. Kuna watu hapa wamejipanga, wako na kiti wanakujanga nayo, si ndio? Kuja tunayo siku hiyo. Unaweza kuja upate labda si pia tujafaulu kupata mtu wa kuja hapo. So tujipange, especially kwa ward level, games ni mingi na teams ni mob. So sometimes mtuelewe, ni ngumu sana saa zingine. Kuna so wewe kuja umejipanga as a club, si ndio? Ndio tumesema kuja kama umejipanga kama team. Unless you have to convince me that wewe si team, sasa ndio mnasanyana mtengeneze team. But kama nyinyi ni team na mnacheza ball, kuna vile mnachezaga ball, kujeni hivyo. Ndio maana nianza na kusema si mko na mpira hata kama ni ya Ujuala, kujeni nayo siku hiyo. Si mko na uniform ile mnachezeanga, kujeni nayo siku hiyo. So mambo mengine tawapata huu. Nataka niseme hivi, nikimalizia tu. Ukicheza tournament ya Betika unaweza tumia uniform ya SportPesa. Thank you so much. Nataka nikaribishe Njosh anisaidie kujibu maswali. Asante sana.
Sasa mimi nimeshangaa kwa sababu last financial year tulipatiana uniform. Si ni sawa za kila ward? Na mimi ningetaka pia hata nyinyi muulize ma MCA wenyu uniform ziko wapi. Sababu governor ameweka 500,000 ya uniform ya kila ward. Sawa? Kila ward inapatiwa uniform. Mtaamua kama ni uniform, ball, kama ni viatu, hiyo yote governor amefanya nini? Ameweka. Si ni sawa? Tumeelewana hapo ama nirudie? Nirudie? Nasema hivi, ward zote za Nakuru County, 55 wards. Kila ward imepatiwa pesa ya sports, ya kununua uniform, ya kununua balls, na kununua kama ni michezo ingine ya pool, wananunua pools. Hizo vitu zote ziko wapi? Ziko hapo. Si ni sawa? So wakati pia mimi nakuja nasikia hakuna uniform, najua mimi nashangaa. Lakini sasa governor aliniambia aje? Kwa sababu mambo imeenda hivyo, kwa sababu si nimezunguka, si mwambie nimezunguka. Namaliza hii kuzunguka kesho. Kesho naenda Molo na Njoro. Kwa sababu nimekuzunguka na nimeona watu wana uniform. Tunaweza jaribu, kwa sababu haikuwa kwa budget. Tuangalie zile wards zitafaulu kwa team, kwa zile team zitafaulu kwa ward level. Zote from ward level to sub county na county wapewe uniform. Tumeelewana hapo? Tumesikizana? From ward level, sub county na county watapatiwa uniform na ball. But kuna proposal ilikuja ya kusema wale wenye wanabaki ndio we? Si ni ukweli? Sasa hao pia tutaangalia vile tutawapanga, tuone kama hata kila mtu atapata mpira moja moja. Si ni sawa? Wenye watakuwa sasa from number 4. Kwa sababu nimewambia tuta reward number 1, 2 na si tumesema hivyo? Number 1, 2, 3 na 4. Hao wote watapewa zawadi. Si ni sawa? But tunaweza sema hao wengine wenye wako faulu tuwatafutie kampira ama ni aje? But sasa hiyo nitaenda kuongea na madam tuone vile tutasaidiana. Si ni sawa? Nafikiri ndio ilikuwa swali kubwa sana yenye labda ilikuwa inawasumbua. But ningetaka chairman, kama ni wale first aiders hawa kuna vile wamejipanga, si ndio? Wacha hao wakue wapatiwe kazi.
Lazima akuwe amequalify.
Na mkuwe mmequalify.
Lazima akuwe first aid.
Si ni sawa? Usiende kupaka maji kumbe ilikuwa inahitaji uongeze na glucose upake. Si ni sawa?
Nadhani mtu yote mwenye ni first aid qualified akute Mwangi apply job.
Yes. Si ni sawa? Si ni sawa? So wacha ni tumalizie hapo. Kuna.